Nchi hii amewachiwa na Uhuru Kenyatta mwaka 3 ameharibu kila kitu. Alipokuchukua serikali kutoka kwa Uhuru Kenyatta, kulikuwa na Linda Mama ya kusaidia wamama wetu wakienda kujisaidia. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kulikuwa na HELB ya kusaidia watoto ya university wapate nauli ya kusoma. Hiyo ameharibu. Akichukua serikali kutoka kwa Uhuru wa Kenyatta, kulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya kazi, akaleta mnyama anaitwa SHA, SHI, hakuna mtu anaelewa hiyo ni mnyama gani, haifanyi kazi. Katika Narok, katika Kajiado, katika Samburu, hakuna hata development hata moja amefanya. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki. Kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya hata moja. Ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya, kuua watoto, kuteka hao nyara na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Ukienda Narok hakuna barabara imejengwa hata moja. Ukienda Kajiado hakuna imejengwa, hakuna maji, hakuna dawa kwa hospitali. Sasa anadanganya Wakenya pale ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Mimi nafikiria anaona hii yes, anafikiria ni Singapore, lakini naona hii yes ni Somalia. Huyu Ruto kwa bahati mbaya arudi, Kenya itakuwa kama Somalia. There will be no country here. Na Wakenya wamepuuza hiyo kitu kwa sababu hakuna mtu anamwamini. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Tukimtoa, tufufue uchumi. Turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Ameharibu. Masomo ya Mwai Kibaki ilikuwa ya bure. Uhuru Kenyatta Kibaki aliweka ya primary ikuwe ya bure, Uhuru akaweka ya secondary. Sasa January secondary imerudishwa, watu watalipa. Tunataka turudishe masomo ya primary na ya secondary ikuwe free. Tunataka turudishe NHIF, we reform ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing ameleta, tunataka tuifike marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, tulegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na ajenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio hiyo ajenda ifaulu, lazima Ruto aondoke. Hiyo ndio kitu, ndio ana shida akilalamika tunasema one term, oh sijui Kasongo. Hiyo hataki kusikia hiyo kwa sababu hiyo ndio inamuuma. Unajua hii Kenya nimetembea kila pahali. Ana shida akiongea mambo ya ukabila. Kuna kabila mpya imekuja Kenya. One new tribe inaitwa one term. Na iko kila pahali. Hiyo kabila inaitwa one term. It is everywhere in the country. Na hakuna pahali jamaa anaweza potea. Lazima ataenda. So ile hata hofu yetu ni kwamba by the time anaenda atakuwa amemaliza nchi. Kupora nchi. Pesa inaibiwa ya masomo, ya hospitali inapatiwa huyu Kindiki. Anazunguka na ndege na pesa akizunguka. Kama hapo Mbeere ametumia more than 600 million. Hapo Narok kwa hii by election na ni kadogo wametumia 100 million. Watu wanapewa 10,000, 5,000. Hata change Narok town hakuja, hakuna. Kila mtu ako na 1,000 moja, watu wanakosa change. Sasa hata wale wanauza chai nasema ukilipa 1,000 hakuna change, kunywa chai kwende. Because there is too much money in circulation. Hii pesa si ya Ruto. Mshahara yake ni shilingi milioni 1.5. Kila weekend anatoa milioni 100 kwa kanisa, anatoa wapi hiyo pesa? Huyu Kindiki salary yake ni 1 million. Kila siku anatumia 10 million. Hiyo ni pesa ya wizi. Mimi nikisema namna hiyo anasema mimi natukanana. Mtu ambaye anapora mali ya umma anaitwa nani? Ni mwizi. Na ndio mimi nasema. So niseme hiyo maneno ilikuwa kwa bunge ni porojo. Hakuna kitu William Ruto atafanyia Wakenya. Ni Wakenya tu wavumilie, wangojee 2027, wamfukuze aende nyumbani. Mimi nataka nimwambie Ole Ntutu, Kenya ni nchi ya demokrasia. Wewe ukishiba funika tumbo. Wewe ni mtu mkubwa sana, ndio wewe ni gavana. Lakini heshimu watu ya Narok. Watu ya Narok ndio wenye kuamua MCA hao ni nani. Wataamuka wapige kura ihesabiwe. Na nimwambie hiyo ni ndoto kusema ati Masikonde hatatangazwa, atatangazwa. Na watu ya Narok watalinda hiyo kura. Na kama Ntutu anataka kuchoma Narok, ajaribu hiyo maneno anataka kufanya. Hawa Masai, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Wakamba wote wako pale. Wameamua wanataka Douglas Masikonde. Wewe Ole Ntutu, wacha kuuzia watu ya Narok uoga.
Tena mimi naenda huko kesho, mkutano ya siasa. Nimealikwa na watu ya Narok Town. Nimetoka Mbeere, nilikuwa na kazi mingi sana. Watu ya Narok wamesema, "Riggy G, kuja uzungumze na sisi." Mimi naenda Narok kesho, mkutano mkubwa. Huyu gavana anatisha ati hiyo mkutano haitafanyika. Ati ameongea na shemeji wake, yule MP wa Emurua Dikirr, yule Johana Ng'eno. Ati William Ruto na Ole Ntutu hawatakubali uhusiano ya Wakikuyu na Wamasai Narok, kwa sababu wanajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa ya Ruto imekwama katika Narok. Ole Ntutu anajua Wakikuyu na Wamasai wakishikana, siasa yake imekwama. Anasema hiyo mkutano haitafanyika. Na kwa sababu Wamasai na Wakikuyu wako pamoja, ameenda kutafuta jamii ya huyu Ng'eno, ati wakuje Narok leo saa 9, ati wakuje wapige Wakikuyu na Wamasai. Mimi nataka nikwambie Ole Ntutu, wewe unacheza na moto. Kama wewe ni mwanaume kamili, vile unajigamba, lete hiyo watu ya jamii ya Ng'eno wapige Wamasai na Wakikuyu Narok Town, alafu utajua na hujui. Wacha kutisha watu. Kwani wewe umekuwa nani katika hii Kenya? Ati kwa sababu mko na Ruto unatisha Wamasai, unatisha Wakikuyu. Ati kura yako na bibi yako inatosha kupitisha huyo kijana? Hiyo ni matusi na ni kukosea watu heshima. Mimi nauliza watu ya Narok waweke amani na wasikue na vita. Lakini vijana wa Maa wameniambia nikuje Narok. Hakuna mtu atanigusa, wamenihakikishia na mimi nawaamini. Hakuna mtu ataharibu mkutano yangu. Akuwe ni Ntutu, akuwe ni Ruto, akuwe ni polisi. Na pahali tumefika sasa, hii maneno ya kutisha watu imefika mwisho. Umeona huko Kisii watu ya UDA walienda kuharibu mkutano. Umeona vile imefanyika. Hao Wakenya sasa hawataki ujinga. Kila mtu apatiwe nafasi afanye mkutano yake. Tena mimi nauliza Governor Ole Ntutu, kama kura yako na bibi yako inatosha kuingiza hii kijana, mbona unasumbuana na mikutano yetu? Si ukae kwako nyumbani na bibi yako mpitishe hii kijana tariki 27? If your vote yako vile unajigamba na bibi yako ati inatosha kuchagua MCA ya Narok, huhitaji wa Masai, huhitaji wa Kikuyu, huhitaji wa Kisii, huhitaji wa Somali, huhitaji mtu yeyote. Wewe na bibi yako mnatosha kuingiza huyu. Na mimi nikwambie Ole Ntutu, wewe hapana panga vita kupiga Wakikuyu. Utaanzisha vita Narok. Sisi tumetoka pahali baya siku mingi. Na mimi nataka nikuadvise governor, usilete hiyo Wakalenjin kuja kupiga Wamasai na Wakikuyu. Utaanzisha vita Narok. Na hatutaki hiyo maneno. Sisi ni watu ya amani. Sisi ni watu ya amani. Narok is a cosmopolitan county where all communities live together harmoniously.
Yes.
Wewe gavana, mkutano yangu unauliza nini? Kama bibi yako na wewe mnatosha kuingiza hii kijana, mbona unang'ang'ana na sisi? Si wewe ukae tu nyumbani na bibi yako, siku ya uchaguzi muingize huyo kijana. Ripoti nimepata leo, huyu vice chairman wa IEBC ameanza kuingilia uchaguzi wa Magarini. Ameenda pale kwa hoteli Malindi kukutana na gavana anaitwa Mung'aro na kupeana list ya presiding officers ndio waanze kuwa compromised. Huyu vice chairman wa commission ameintimidate everybody. Amechukua list ya presiding officers, amepatia Mung'aro, gavana wa Kilifi, akijua ya kwamba hiyo uchaguzi ya Magarini inarudiwa because it was nullified by the High Court because of irregularities. Ninaandika barua leo usiku, iende kwa chairman asubuhi kumuuliza ni kwa nini huyu vice chairman ameenda Magarini to meddle with that election. Hakuna commissioner anakuwa deployed kwao, wanakuwa deployed in different areas. Huyu hajakuwa deployed huko, ameenda huko, amelala huko kwa hoteli, na nitataja hiyo hoteli kwa hiyo barua. Ameanza to meddle with that election and will be demanding that all those presiding officers wabadilishwe. Na mimi nitauliza chairman, kama nyinyi, you are only 4 months old in the office, kama huyu vice chairman wa commission ameanza kumeddle na uchaguzi ya by-election, Wakenya wataamini namna gani ya kwamba mnaweza simamia the general election? You know? So, mimi nilikuwa nafikiria kama Rigathi Gachagua, Ya kwamba hii commissioners ya IEBC kama wangekuwa watu werevu, wangesimamia hizi by election kwa njia ya usawa na haki, ndio Wakenya waanze kupata imani ya kwamba wanaweza waamini kusimamia uchaguzi mkuu. Lakini vile wameanza, Wakenya hawezi kuwa na amani na imani. Na mimi nataka niambie IEBC commissioner, if you try to meddle with the general election, you'll burn this country. Na nilisema siku moja watu wakajaribu kuniingilia. Wakenya pahali wamefika, they will not allow anybody to meddle with the general election. Kama vijana walijitokea wakakataa finance bill, jambo dogo tu na uchaguzi, ati Ruto anataka alazimishwe watu ya Kenya, kutakuwa na shida. So mimi, I'll write to the chairman of the IEBC in the morning. I'll do the letter tonight, itaenda asubuhi, nimpatie fax na anijibu, I address that matter. Because if we meddle with these by-elections, IEBC will lose credibility ya kwamba wananchi wanaweza amini hao kusimamia uchaguzi mkuu. Kwa sisi tunataka tuone, so far the returning officer in Narok has been very firm. The one in Purko has been very firm. The one in Mbeere has been very firm. Yule wa Magarini amekuwa firm, but there is a lot of intimidation from the vice chair of the IEBC. Anaenda kuintimidate election officials in Magarini. So hiyo maneno tutazungumza juu yake, and we'll be writing to the chairman with the facts and we'll demand action. And that vice chairman needs to step down from the commission. If she is only 4 months old, ameanza kuchukua pesa kwa wanasiasa to meddle with the elections. Hata hajamaliza half a year in office. She is all over collecting money kwa mahoteli. Amelala kwa hoteli fulani hapo siku mbili akitafuta pesa kwa wanasiasa, anapeana list of presiding officers. If that's the way we are going to run this commission, it will go nowhere. And we are going to raise those issues with the chairman tomorrow. So mimi naomba the IEBC, the commissioners, please, for you to have to gain the confidence of the people of Kenya, Wakenya waamini ya kwamba mnaweza aminiwa kusimamia uchaguzi mkuu wa 2027 ambayo utakuwa ni uchaguzi mkali wa kufukuza rais ambaye ako kwa kiti. It will be a very hot election and it will be very emotive and Kenyans will be tense. There will be a lot of tension, and the only way to deal with the outcome of that election is if Kenyans are persuaded that the IEBC will conduct a free and fair nomination. Hapo Kabuchai, the last time tulikuwa hapo Kabuchai, alipanga goons wakapiga magari yetu, wakapiga sisi mpaka risasi. Wetangula ni mtu ya fujo tangu zamani, na ndio amepanga kupiga Natembeya. Lakini what has happened in Western Kenya, hao viongozi ya zamani, Musalia, Wetangula, mambo yao imeisha. We have a new crop of leaders. Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala, Boni Khalwale. So hawataki kukubali. Iko independent candidate hapo Kabuchai amekimbiza mtu ya Wetangula ile bio hujaona, na kwa sababu hao watu ya Ruto hawataki kukubali watashindwa, wameanza fujo. Hapo tumetoka mbele, walikuwa wamepanga kuingilia mkutano yetu. Leo nikiwa kwa kanisa, iko mtu alikuwa amekuja na kisu na ni personal assistant ya minister anaitwa Ruko, lakini hakupata nafasi ya kunikaribia. Alichotwa na vijana akachukuliwa juu juu, because vijana wako waangalifu sana, wananichunga, wanachunga viongozi. Mimi nataka kuambia watu ya Ruto, tafadhali muache fujo, wacheni tukutane kwa debe. Kama muko na umaarufu ile mnasema muko nayo, ati Ruto amefanya kazi, oh, sijui apewe two term. Kama muko na confidence, muko sawa, mbona mnaleta fujo? Si ni kama hii ya Narok? Ati Ruto anataka kupanga fujo kesho kwa sababu anajua ameshindwa. Sasa fujo itamsaidia na nini? In fact, akitoa fujo imemaliza uchaguzi yetu, ndio mtu yetu atachaguliwa 100%. Hata watu wachache walikuwa wapigia hiyo mtu ya UDA watatoka, kwa sababu Wakenya hawataki mambo ya fujo. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka. Hii maneno ya fujo hawezi peleka taifa yetu mbele. Na mimi ningeambia Ruto na watu yake, please stop violence. It cannot help you. Talk to the people of Kenya if you think you have something to offer. If you think you can persuade them wachague mtu yenu, ongelesha Wakenya. Hapa anapanga fujo. Na hii maneno ya fujo hakuna pahali itaenda. Hapo Malava wamepanga fujo.
Na Wetangula ndio mwenye kupanga fujo katika Western Kenya. Ni mtu ya fujo tangu zamani. Na mimi nataka niambie hawa, their time is up. Wakenya wameerevuka, na anytime unapanga fujo, huyo candidate wa Kabuchai, hiyo fujo walipiga Natembeya imefanya apite asubuhi. Kesho Ntutu akitoa fujo Narok, uchaguzi yetu imeisha. Because watu wataki hiyo ujinga ya fujo, ya kulete makelele, ya kulete farakano, ya kuumiza watu. Wakenya wanataka wapewe nafasi, wachague ile mtu wanataka, kwa sababu inatakana ikuwe namna hiyo. Ni kazi gani amefanya Kenya? Wewe niambie, barabara gani amejenga? Hospitali gani amejenga? Alisema ataweka watu pesa kwa mfuko, kuliko waweke hapo kwa mfuko, ile kidogo walikuwa naye akatoa. Taxation, ushuru, kila mtu natozwa pesa, na hiyo pesa yote inaibiwa, inapatiwa Kindiki azunguke Kenya. Wakenya wamechoka, wanalipa ushuru, hiyo pesa kuliko ijenge barabara, kuliko inunue dawa, inapatiwa Kindiki kuzunguka kufanya siasa. Huyu William Ruto saa hii ameanza siasa ya 2027. Ataiba kila kitu akijaribu kuhonga Wakenya. Na ndio mimi nawaomba hii by election ya Magarini, ya Malava, ya Mbeere, ya Narok, ya Purko, tuoneshe yeye kivumbi ya kwamba unaweza lipa watu na utumie pesa mingi sana, lakini watu wasimame na haki yao. Labda akishindwa kwa hii uchaguzi, hii mambo ya kupora pesa ya Wakenya, kuhonga watu atawachana naye, labda ajiuzuru aone hii kitu haiwezekani. Kwa sababu akipea watu pesa kama ile ametoa Mbeere 600 million, alafu ashindwe, anaweza inua mkono, na ndio tunaomba ainue mkono, kwa sababu akiinua mkono hii pesa ya Kenya itafanya ile kazi imetakiwa ifanye. But as we speak, hakuna kazi inaendelea Kenya. Ile kazi inaendelea tu ni wizi na uporaji wa mali ya umma. Na hii pesa yote ndio William Ruto na Kindiki wanazunguka naye wakihonga Wakenya, wakifanya sijui empowerment. Hiyo yote ni ukora wa siasa na uporaji ya mali ya umma. And they are meaningless programs. Hakuna mtu zinaweza saidia. It is voter bribery. Wakifikiria Wakenya ni watu bure, watu ovyo. Unaweza wadanganya tu na pesa ati wachague William Ruto ambaye ameraid payslip ya kila mtu. Leo tulikuwa hapo Mbeere North, pahali inaitwa Chicago. Mkutano mkubwa sana. OCPD akaambia polisi ati wafukuze sisi, wafungue barabara ndio ati Kindiki apite. Polisi wakamwambia ukwende. Ile maneno hii watu wanazungumza ndio tunataka kusikia. Wanazungumza ile sisi tunataka because payslip yetu tumekatwa SHA, tumekatwa housing, tukipeleka watoto wa bibi yetu maternity hatusaidiki, ametuhangaisha huyu Ruto. Sisi hatuwezi haribu hii mkutano. Ile maneno wanaongea ni matamu, ndio sisi tunataka kusikia. Hapo ndio tumefika. Walimu wameitwa jana hapo Chicago, wanapewa kila mtu 3,000, ati 3,000 ati wasaidie mtu ya UDA. Sasa mwalimu anasema mimi nimepewa shilingi 3,000 ya leo, kila mwezi nakatwa 5,000. Nitakuwa mjinga kuchukua hongo ya 3,000 kusaidia ile mtu ananikata 5,000 kila mwezi. Wakenya wamechanuka, wameerevuka, na mimi najua hata Wamaa wameerevuka na wako mbele. Mimi naomba Wamaa tusaidiane pamoja. Vile walikataa Ruto miaka yote walijua. Na kama wangeniibia siri hatungekuwa kwa hii shimo. Kama ningekuwa nimetengeneza urafiki na Wamaa, waniambie hii mtu ni mtu ya aina gani, kwa sababu Wamaa walijua yeye. Walijua yeye ni mwizi ya mashamba. Walijua yeye atapora mashamba ya Wamasai. Walijua yeye ataharibu nchi, lakini hawakutuambia. Walikuwa tu wanamuonesha meno, wanacheka, lakini kwa kura wakamnyima. Kama Wamaa walikuwa marafiki zangu wa kisiasa wakati hiyo, wanishauri, labda hatungekuwa kwa hii shimo. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si baya, makosa ni kurudia. Sasa Wamaa wanichanue, waniguide, waniambie pahali iko hatari, nitawasikiza kwa sababu mimi nimeona wako mbele. Hii Ruto walijua si mtu mzuri, sisi tu wanajua. Na mimi nimesoma sana, nilikuwa nafikiria niko mbele sana. Ah, hapana, Wamaa wako mbele yangu, walijua kuliko mimi. Unajua ukweli ni kwamba Wamasai ya Narok hawakupigia Ruto kura. Alipigiwa ni Wakikuyu na Wakipsigis. That is the truth. Na yeye amechukia hiyo jamii na alijua kura alipata ni ya Wakikuyu in Narok na Wakipsigis. Hapa Kajiado alipata za Wakikuyu. Wamaa hakuwa naamini huyu Ruto, waliamini Raila. Sasa yeye ako na chuki na jamaa ya Maa, na ndio aliamua hawa Maa wafurushwe, ndio awahangaishe kwa sababu hakupigia yeye kura.
Mashtaka ambayo nilishtakiwa pale bunge na Senate nikafukuzwa ilikuwa ni kukataa kutii amri ya Ruto kwa mambo ya eviction, kwa mambo ya extrajudicial killing. Mimi nilimkataza kuua watoto, nikakataa kumuunga mkono. Mambo ya eviction ya kufurusha watu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana sisi tukichaguliwa, hii mambo ya kufurusha watu tuachane naye. Hiyo maneno nilipinga yeye sana ndani ya baraza la mawaziri mpaka tukakosana, mpaka akaamua nifukuze kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Na hata hiyo mambo ya kuumiza watu ya Narok, mimi nilipinga na nikamwambia rais ni makosa. Akasema wachana na hiyo Wamasai wakwende, hii ni watu ya Tinga hawakunipigia kura. Anachukia jamii ya Wamaa kwa sababu hawakupigia kura, lakini inaonekana Wamaa walimuelewa, walijua ya kwamba akiwa rais atawahangaisha, atajakuwa mashamba ya Wamaa karibu yote. Sasa tangu achukue huko Samburu, mashamba yote iko na madini, iko na minerals katika Samburu yote amechukua mashamba ya Wasamburu. Sasa hao watu ya Maa wakubali tushikane, tutembee pamoja, tujue vile tutasaidia hii jamii, vile tutalegesha mashamba yao, vile tutazuia hao kuhangaishwa. Lazima wakubali tuketi pamoja, tutembee pamoja.